Yako. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. Oh, it's all about you, Lord. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. Bwana apewe sifa. Ni kwa ajili ya Yesu Kristo, ni kwa ajili yake imenifanya nimefika huku ndani, ni kwa ajili yake imenifanya nimeonana nanyi, kwa ajili yake imetufanya pamoja katika jina lake. Bwana asifiwe sana. So tumechelewa, lakini Yesu achelewi. Leo ni siku ya Sunday. Mimi najua SDA wanaombana mpaka jioni. Siku utasema njaa, kuna njaa, kupa njaa ile, kula chakula cha uzima, mkate wa uzima. Ila ukikula hautawahi sikia njaa tena. Kwa majina naitwa Roda Onyango, nimeokoka na mpenda Yesu. Katika Solid Rock mimi ni secretary, katibu mkuu. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kuniweka mahali hapo, kwa sababu sio kwa ajili yangu, ila ni kwa ajili yake. Si ati mimi ni wa maana sana, lakini tu ni neema. So sisi tunahudumu satellite headquarter, na ninajua kwamba Mungu atatufanyia. Tutaka kujifunza kitu kidogo, itatuweka wote pamoja. Nimefurahi kukutana nanyi, nimefurahi kwa sababu ya Pastor Caleb na Pastor Andrew wamekuwa wakunikaribisha sana mpaka jana nilifeel kama niko nyumbani. Bwana apewe sifa. Na unajua wewe tu ni mama na unaenda mahali mbali unashangaa sasa mimi.
Oh, yes.
Nilijaribu hata kudoji. Nilijaribu kudoji nikaenda nikabembeleza bishop, si uniendee tu kwa mai, nikasema not me. It's you. Sasa nikasema wacha tu imeshanipata. Lakini nilipata watumishi wa Mungu walinikaribisha jana mpaka nikafikiria jana ndio ikuwe tu leo na nitoke nikuje kwa Mungu. Leo kwa sababu ya makaribisho mazuri na kuongea vizuri inafanya moyo wa mtu unatulia na unapenda mahali penye unaenda.
Yes.
Wakati kama huu nataka tu kujifunza kitu kidogo. Enda ukawinde mawindo ukaje ukaniletee ile kitamu ili moyo wangu ubariki.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So tunajifunza juu ya hiyo tukisoma Mwanzo 27 kuanzia pamoja, nasema hivi, nataka kuona jinsi kumbe tukiwinda tukalete na tunabarikiwa, kwa sababu ya kuleta. Na ninashangaa nikisoma hili neno kwa sababu hata mwenye aliambiwa aende ulete mawinda alileta. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwenye alikuwa karibu na akaileta ndiye alipokea baraka.
Yes.
Tusome tuione. Mwanzo 27 inasema hivi. Kuna Biblia ndogo mtaona. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa akamwambia, "Mwanangu," naye akamwitikia, "Mimi hapa." Akasema, "Tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu, bali nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, ukawinde mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa." Baba, ni asante kwa neno lako Mfalme, ukalibariki e Jehova, ukaleta kibali chako mbele ya watu wako. Asante kwa sababu unakaribisha Roho wako e Mungu, ukapate kutawala, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Isaka wakati ambapo ameona sasa ni mzee, hata haoni, hata tambua mwenye ameleta, akaita kijana wake mkubwa Esau akamwambia, "Hey, wewe ndio unawinda na sasa enda ukaniletee mawindo, enda ukawinde, ukaniletee, ukatengeneze vizuri, ili nikule, ili moyo wangu ikubariki." Bwana apewe sifa.
Amen.
Alisema anataka tu nyama ya kukula.
Amen.
Esau yeye akaenda mawindo, akaenda kuwinda kwa sababu alizoea kuwinda. But kitu chenye ninashangaa, Esau alisahau nyama ni nyama tu.
Amen.
Angechinja hata mbuzi, angechinja ng'ombe zimejaa hapo za Isaka, angechinja, angepeana na mzee angekula nyama, angeipika vizuri na mzee angeuliza, angefurahia nyama. Sasa hivi nikileta nyama ya ng'ombe niweke hapo, nichukue buffalo niweke hapo, chukue punda niweke hapo, zebra pale niweke hapo, nikupikie, nikukarangie jinsi ninayoweza, utatambua? Bwana apewe sifa. Utatambua? Hautatambua.
Amen.
Lakini sasa Esau ni kama alikuwa na roho ingine ya kwamba hizi huyu mzee akikufa, mali ni zangu mimi, ndio firstborn, I'm the heir, I'm going to inherit everything. Bwana apewe sifa.
Amina.
So yeye akaenda mawindo na akaacha nyama nyumbani.
Amen.
Akaenda kutafuta nyama ya msituni huko, kwa sababu ameambiwa enda mawindo. Yule alikuwa amezoea kwenda mawindo ndio alete. Hawezi chinja zenye ziko pale baba kule. Lakini akaenda all day akiwa anawinda, hata hajapata baba lale njaa ya kwamba Esau hajapata mawindo na nyama iko nyumbani.
Amen. Amen.
Hivyo ndio vile tunavyopoteza baraka.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So Jacob mama yake akamwambia, ona huyo baada ya kukimbia huko, wewe chukua nyama hapa, kata, nikutengenezee.
Amen.
Ujue Isaka haoni.
Amen.
Na akatengeneza vizuri na akaenda na akapokea baraka.
Amen. Amen.
Mwenye alikula nyama aliuliza tu, kwa nini leo ni haraka? Juu amezoea, unaenda the whole day haujaipata, unakula tupu, baba anakasirika, anakuwa na njaa, hana mahali pa kutafuta tena, kwa sababu huyu mwingine ni wakulima mboga, tunaogopa, tunapenda nyama
Amen. Amen.
na nyama ako nayo. Isaka alikuwa tajiri,
Amen.
lakini kwenda na kukaa huko alikuwa amezoea sana. Mwaliza, kwa nini umekuja haraka? Akasema vile Mungu alivyonijali.
Yes.
Yes, hiyo ni Jacob alimwambia baba yake. Neno ambalo nataka kukuelezea ya kwamba imefika wakati ya kujitolea kwa chenye uko nacho. Wacha kutafuta iliyo mbali, wacha kwenda msituni, chenye uko nayo is enough.
Amen. Hallelujah.
Kama chenye uko nacho hicho, wakati ninapotoa hii chupa mahali hapa, kuna nafasi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi nilikuja nikaenda kununua maji. Sasa maji ingine ikakuja, haina nafasi.
Amen.
Singenunua maji niharibu maji mengi, ningepata maji ya bure.
Alikuwa ameshaambiwa wewe utakuwa Israeli. Pengine Esau ndiye angekuwa Israeli. But because alidelay, aliwachana na baraka ambazo anazoona, akaangalia za nyuma, akaangalia za msituni zenye hazina faida. Kutoa kunakuwa kugumu kwa sababu hatutaki kwenda hasara. Lakini wacha nikwambie, wakati unapotoka na ukatoe kwa moyo wako yote kile ulicho nacho, Mungu anaibariki, anaizidisha, anaijaza, anasema kikombe chako kinafurika. Bwana apewe sifa. Hicho kitu ambacho kilifanyika hapa. Alafu ya pili, Isaka nikimwangalia alikuwa na watoto wawili, only those twins, wawili. Ama Isaka alioa? Sijasoma hapo, alioa bibi mwingine? Wenye wanayosoma Biblia, alioa? Alikuwa tu na Rebeka. Na hata kwanza mwanzo Mungu alifunga tumbo ya Rebeka, baadaye ndiye akashika mimba na akazaa twins, mapacha wawili ambayo ni Esau na Yakobo.
Amen.
Hakuwa na yoyote, hakuwa na mtoto wote anywhere. Unafikiria hizo mali hata kama angeombea ingebakia nani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe. Aliona mpaka watoe ili awabariki, mpaka mtu atoe ili abarikiwe.
Amen.
Kama Isaka ndiye alikuwa na watoto wawili na baada alimwambia tuenda ulete nikule ndio roho yangu ikubariki.
Amen.
Nasi
Amen.
tunaangalia aje? Unaweza angalia Pastor Andrew hapa uone, ah, huyu ametosheka.
Amen.
Juzi nilimwona kaa anatoa jibu, nasema ameanza kutoa roho, ameanza kutajirika. Mimi huyo sasa siwezi kutolea anything. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Uangalie Pastor Senior Caleb, uangalie, ah, huyu hata mimi sina hata baiskeli yako na pikipiki.
Amen.
Sasa huyo mtu mimi nitamtolea na mimi ndio maskini?
Yes.
Mimi sitamtolea.
Amen.
Mimi sasa nitaangalia tu, yeye ndio utataka kwake. Wacha nikwambie, hatuwezi barikiwa. Yakobo angeangalia hizo vitu ambavyo baba ako nazo na akose kuleta, ya apike, akaleta mbele za baba, ni roho inabariki, hata sio mdomo.
Amen.
Amesema ni mdomo yangu ikubariki? Hapana. Tena umenitendea vyema, niliwaambia jana walinikaribisha mpaka moyo wangu nikatamani. Bwana apewe sifa. Kila kitu kikiwa na roho yako, chenye iko ndani ya roho yako, hiyo ndio baraka zako. Chenye iko ndani, hiyo ndio baraka. Bwana apewe sifa. Nimefurahia tu kijana hapo. Ili naenda kwa kusumbua, sijui kusumbua ni nini kwa lugha yenu.
Amen.
Pale kwa hiyo uko tayari, mwambie ona, kijana kadogo Mungu amepea kipawa. Mimi lazima nipee kipawa. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Yes. Mwenye alimfunza Mungu atambariki sana, kwa sababu hakumdharau mdogo na atakuwa na roho ya kuifanya.
Yes. Amen.
Juu hata unaweza peleka mwingine ukasema "Ah, vile hizo vitu ni wastage of time."
Amen.
Bwana apewe sifa. Lakini yeye aliyapenda na ametenda kazi nzuri.
Yes.
Kijana bado mdogo sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So katika moyo wa mtu ndio inajaa baraka na inajaa laana.
Amen.
Anaweza laani ama anaweza bariki, but ukitenda mema unapata baraka.
Amen.
So Isaka yeye alipeana baraka kwa mwenye amepeana. Tumekuja hapa sio tu kwa ajili ya kuhubiri, tumekuja kutafuta pesa hapa yenye watumishi wa Mungu watakula. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio inatuleta.
Kabisa.
Eh?
Ah, yes.
Watumishi wa Mungu watoke huko nyumbani wakuja kae nje hapa Nairobi.
Yes.
Hatuwezi.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Tunatoa kilicho chetu chenye Mungu ametupea, tuondoe tu bila kuangalia, ili Bwana akaibariki. Wakikula roho yao itabariki. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kutoa kwa Yakobo haikujalisha ya kwamba ndio baba alituma. Alisema tupeni, wewe ni kijana wangu kweli. Eh, ni mimi. But anajua tu vizuri sauti sio ya huyu.
Amen.
Alafu unasoma.
Kidogo. Time ni kidogo sana. So utachukua tu mbili. Kuna kusonga karibu na kupokea baraka. Huwa tunatoa alafu hatusongi karibu kupokea, tunaacha hizo baraka. Vile unaweza tupa kwetu, tunatupanga ile mbegu za malenge.
Amen.
Hata hatupandangi sisi. Itamea yenye itamea, itamea yenye haitamea. Mimi sitaki kufanya nini?
Kujua.
Kujua. Bwana apewe sifa. Jua iwake ichomeke yote hata ujaliki.
Yes.
Sisi inafaa tukasonge karibu. Anamwambia songa nione kama wewe ni kijana yangu, ndio roho yangu ikubariki. Tunapita tunakuja verse 21. 27, 21 inasema hivi. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni ya Yakobo, lakini mikono ni ya Esau. Wala hakumtambua, maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki.
Amen.
Tusiwache baraka ihamu, itachukuliwa na mwingine na wewe umetoa. Tunataka kutoa fedha, tunataka tukalishe watumishi wa Mungu, lakini unajua ni nini? Tutatoa tu hizo pesa alafu tuwaache huko, baraka zao iende na watu wa ile area, chokora yote akapiga pale na Adonai. Bwana apewe sifa. Tutawacha iende na waende na hizo baraka. Kesho urudi hapo unakuta wamejenga magorofa. Sisi bado tuko kwa rento, tunateseka hata kulipa hiyo nyumba. Na tulitoa, then tunaanza kujiblame.
Yes.
Tulitoa sasa tukuona. Hamkungoja baraka, hamkupapaswa na huyo mnakula baraka, hamkuangalia, hamkubarikiwa kwa sababu hamkungoja baraka, mkaisikize, mkashikwe, mkabarikiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yakobo hakutupa tu ile chakula hata kama hakuwa Esau. Alikaa, angoje baba akule.
Yes.
Baba akishashiba akamwambia sasa kuja. Nikushike nione kama already ashashiba. Atakubariki. Bwana apewe sifa. Kwanza amekushika mkono, utabarikiwa hata kama hajui ni wewe. Inafaa tukishatoa tuende mahali watumishi wa Mungu wako. Tukienda mahali pale, wakikula wanatubariki, lakini wakirudi wanatubariki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi hapo kwa mic najua mama peke yake pale.
Amen.
Huyo tu ndio anajuanga anakuja. Mimi sasa hata wengine sasa sijui. Wamama hata sijui, ndio najua yule mama peke yake. Kwa pastor najua Pastor Andrew na huyo hata jina sijui na pastor huyu. Hao tu ndio ninajua.
Yes.
Hao wote wanatoa vyakula vyao wanatupilia pale na wanawacha baraka wataki kununua. Wakati huu tunaenda kupokea baraka. Hatutawacha.
Hapana.
Mwanzo kukuja hata conference wa mama, kwa wamama. Mama alihubiri, alifundisha. Hata sijawahi jua kama inakuwa na hivyo. Bwana asifiwe. Nilishangaa. Na kwa sababu gani alikuwa hivyo? Ni kwa sababu anapeana alafu anangoja abarikiwe. Anachonya, Bwana apewe sifa. Hawachi. Na wakati hauachi unaenda mahali pale unakaa hapo unabarikiwa.
Amen.
Na hiyo baraka sio ya chakula peke yake. Unabarikiwa kimwili, unabarikiwa kiroho.
Hallelujah.
Mungu anakujaza. So katika hii kongamano ambayo inakuja, jaribu Kumbe ulikuwa unatoka kwa hii kanisa. Nilikujua kitambo nikafikiria ni wa Kibera. Mbona bado nilikutupa? Kwa sababu tangu nilikuwa sijui ilikuwa ni hii kanisa kweli. Kulikuwa na nyumba pale, si ndio?
Eh, tena.
Eh, hiyo kanisa ndio tulikuwa. Ndio nilikuona ya mwisho mimi nikafikiria wewe ulikuwa wa Pastor Mukati.
Hapana.
Bwana apewe sifa. Nilikutaki.
Eh. Amen.
Na unajua mimi nikikuona na kujua hata kama sijui jina, sura siwezi kosa kujua. Eh? Hiyo ndio sababu mimi ni wasolidi.
Yes.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Ya, tujaribu tuende mahali pale hata nasi. Chukua vocation. Kuna wakati hata unasema tu naenda tu huko siku hizo tatu nilale huko, kuna kulala, kuna kukula, hatukaangi njaa. Mimi nilikaa njaa apostolic, siwezi tena kukaa njaa. Hiyo ndio sababu nimesema tu nikuje huku kwa Michael tuangalie vile tutakula.
Kabisa.
Nilikaa njaa huko na upili unatoka njaa, unaenda pale unanunua maji kwa mlango. Nilisema siwezi tena, tutakaa hapa na tuchange na tukule na tukule na tufanye kazi ya Mungu na Mungu abariki maisha yetu.
Aha. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tutakaa tungoje.
Yes.
Neno la mwisho inatoka katika Luka 11:38, 11:38 inasema hivi. Unajua mimi nikijoin bado tulikuwa apostoli. Nilijoin hapa nikiwa toka sichana kadogo tu, ndio nimeolea na nikaingia kwa kwaya. Bwana apewe sifa. Kuingia kwa kwaya, ilikuwa kwaya ya Bishop Aston. Sasa mke wake ndiye alikuwa mkubwa kwa hiyo. Hapo ndio nililearn many many things. Hapo ndio nilianza hata kuomba. Hapo ndio nilijua neno la Mungu kwa kwaya, kwa kwaya. Lakini ilikuwa inaenda wapi? Namwambia Mungu sina fare. Angalia, mimi sina fare kufika huko. Wacha niwaambie, sio uongo ama sio ukweli. Nilikuwa naokota hata pesa kwa barabara nikitembea. Mungu ananipea fare kwenda na kurudi kwa barabara nikitembea tu naokota. Kuna siku nilikuwa natoka naenda Kangemi kupractice kwaya, wenye naenda nao wote wamekataa. Nikatoka nashindwa nitafuataje ile njia. Ni msituni, ukitoka Kawangware unapanda mlima ndio ufike Kangemi. Ai. Nilipata tu pesa, nilimwaga tu hivi kwa barabara hivi, naokota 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 naokota, nikitembea naokota. Niliokota hizo pesa zikafika 300. 20 bob, mimi sijui zilikuwa zinamwagia kwa baiskeli ya mtu. I can't tell. Niliangalia pesa hivi nikasema Mungu, kwenda tu Kawangware haraka na kupanda kwenda Uthiru, kupanda kwenda Kangemi. Tena nikirudi nikabeba hata wenye nilipata huku. Mimi ni mdozi sasa. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu anataka tuyatende. Wewe enda tu, Mungu atakutendea. Nikakuwa kwa kwaya. Sisi tulikuwa tunafanya conference wapi? City Hall town, mpaka upande gari. Na hakuna mwenye utasema ati atakununulia chakula huko. Sina hata fare, nikalala, nikasema Mungu sina fare. Nikatoka nje. Nikatoka. Kutoka nje nikaongea na mama mmoja. Nikamwambia aki, najua mimi ni wa kwaya, kanipea 20 bob. Nikamwambia sasa hivi nitafika town, hiyo wakati ilikuwa 20 tu. Lakini nitarudi aje? Kitu ikaniambia wewe toka uende. Nikatoka.
Nikafika, nikaimba, niliimba ni kama sina, niko na fare ya kurudi.
Amen.
Lunch time imefika, watu wanaenda kwa mahoteli. Mama mmoja akaniambia, "Roda, twende, twende unisindikishe kununua uniform." Nikaenda na yeye.